Spika, Wizara kupitia mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi unaotekelezwa na NFRA umeendelea kujenga vihenge vya kisasa katika maeneo ya Babati, Shinyanga, Songea, Makambako, Mbozi, Sumbawanga, Mpanda na Dodoma ili kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka kutoka tani 250,000 hadi tani 501,000, ambapo hadi Mei 2021 ujenzi umekamilika kufikia asilimia 80.1. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 upatikanaji wa mbegu bora nchini umefikia tani 50,589.43 zisizojumuisha miche, vikonyo na vipando, ambapo tani 27,330.37 zimezalishwa nchini, tani 15,758.92 zimeingizwa kutoka nje na tani 7,500.14 ni bakaa ya msimu wa 2019-2020. Aidha, TARI kwa kushirikiana na wadau imezalisha na kusambaza miche milioni 13.56 ya mazao ya viazi vitamu, zabibu, minazi, parachichi, miwa na mkonge na vilevile pingili za mhogo milioni 40.9. ASA nayo imezalisha miche 242,000 ya michikichi. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuratibu uzalishaji na uingizwaji wa mbolea nchini ambapo hadi Aprili 2021 upatikanaji umefikia tani 678,017 sawa na asilimia 94.4 ya mahitaji ya tani 718,051 kwa msimu wa 2020-2021. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Spika, tani 426,572 zimeingizwa kutoka nje ya nchi, tani 32,239 zimezalishwa nchini na tani 219,206 ni bakaa ya msimu wa 2019-2020. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 upatikanaji wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu vya milipuko umefikia lita 113,000 na kilo 5,000. Kati ya hizo lita 100,000 ni kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi, lita 5,000 kwa ajili ya kudhibiti kwelea kwelea, lita 7,000 kwa ajili ya kudhibiti nzige na lita 1,000 ni kwa ajili ya kudhibiti nzi wa matunda na kilo 5,000 za kudhibiti panya waharibifu. Mheshimiwa Spika, Wizara imedhibiti makundi ya nzige wa jangwani, kwelea kwelea na panya. Wizara imefanikiwa kudhibiti makundi yote ya nzige wa jangwani waliovamia nchi yetu pamoja na nzige wachanga walioanguliwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kuwashukuru sana Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Idi Kimanta aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Mheshimiwa Joseph Mkirikiti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, wakuu wa wilaya Simanjiro, Siha, Longido, Mwanga na Monduli, waheshimiwa wabunge wote wa wilaya na majimbo hayo na wananchi wote wa maeneo hayo kwa ushirikiano wao mkubwa waliotoa wakati wa kupambana na janga la nzige. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Anga na hasa meneja wa kiwanja cha ndege Arusha, Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa ushirikiano wao katika zoezi la kudhibiti nzige hao. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020-2021 Wizara kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekagua vyama vya ushirika 4494 kati ya vyama 9185. Aidha, ukaguzi maalum umefanyika kwa vyama 35 na hatua stahiki zimechukuliwa kwa waliojihusisha na wizi na ubadhirifu wa mali na fedha za vyama vya ushirika. Mheshimiwa Spika, Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika COASCO limekagua vyama vya ushirika 6,021 na serikali imechukua hatua stahiki kwa vyama vyote ambavyo vimebainika kuwa na ubadhirifu wa fedha na mali za vyama. Mheshimiwa Spika, Tume imefuatilia mali za vyama vya ushirika zilizochukuliwa kinyume na utaratibu ambapo mali zenye thamani ya shilingi bilioni 68.9 zimerejeshwa. Aidha, tume imehamasisha uanzishwaji wa viwanda vya kuchakata mazao ambapo viwanda vimeongezeka kutoka 374 mwaka 2019 hadi 452 mwaka 2020. Pia ajira katika vyama vya ushirika imeongezeka kutoka 90,090 mwaka 2019 hadi 101,100 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020 2021 matumizi ya trekta yameongezeka kutoka asilimia 20 mwaka 2019 hadi asilimia 23 mwaka 2020.
Na ongezeko hilo limepunguza matumizi ya jembe la mkono kutoka asilimia 53 mwaka 2019 hadi asilimia 50 mwaka 2020. Katika kipindi hicho, sekta binafsi imeingiza matrekta makubwa 1124 na matrekta madogo ya mkono 459 hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za ugani, Wizara imeandaa rasimu ya mwongozo wa usimamizi wa uratibu wa huduma za ugani utakaotumiwa na sekta ya umma na binafsi ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Wizara kupitia TARI imetoa mafunzo kuhusu teknolojia bora za kilimo kwa wakulima 51,304 na maafisa ugani 982 kupitia vituo 11 vya TARI na kituo cha usambazaji wa teknolojia Nyakabindi Agritech.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.